Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adamu Hussein. Umoja wa Ulaya na Urusi huenda zikakabiliana katika uwanja wa vita katika kipindi cha chini ya muongo mmoja, kwa mujibu wa Andrius Kubilius, kamishina mpya wa ulinzi wa nafasi wa Umoja wa Ulaya, amesema wiki hii. Hii inadhihirisha kwamba Umoja wa Ulaya uko tayari kupambana na Urusi wakati wowote. Waziri mkuu huyo wa zamani wa Lithuania amejulikana kwa msimamo wake mkali kuhusu uhusiano na Moscow. Umoja huo lazima uongeze uzalishaji wake wa ulinzi na kuhifadhi akiba ili kuweza kujilinda, alisema Kubilius, ambaye kwa sasa ni mwanachama wa kundi la chama cha watu wa Ulaya katika bunge la Umoja wa Ulaya ambalo liliwasilisha karatasi yake ya kimkakati juu ya utetezi siku ya Jumatano. Ikiwa unataka amani, jitayarishe kwa vita, anasema Bwana Kubilius. Alisema akitoa maoni juu ya mpango wa Umoja wa Ulaya ambapo Umoja wa Ulaya katika eneo lake la ulinzi katika Ulaya wanahimiza uwekezaji katika teknolojia ya ulinzi ya siku zijazo. Anasema lazima tuwe tayari kukutana na Urusi kijeshi katika miaka 6 hadi 8, Kubilius alisisitiza. Umoja wa Ulaya katika kuisaidia NATO na pamoja na nchi wanachama wake lazima iongeze uzalishaji wa ulinzi, kuweka akiba na kuendelea kuisaidia Ukraine, aliongeza. Kulingana na Bwana Kubilius, wapinzani wa Brussels walikuwa wakitazama kwa karibu ikiwa kambi hiyo itafanikiwa au kushindwa katika juhudi hizi. Kubilius aliongoza serikali ya Lithuania mara mbili kati ya mwaka 1999 hadi mwaka 2000 na kati ya mwaka 2008 na mwaka 2012. Tangu mwaka 2019 alikuwa mbunge na mwanachama wa kikundi cha EPP. Mwanasiasa huyo ameitaka Brussels mara kwa mara kuchukua msimamo mkali zaidi katika uhusiano na Moscow na kuiwekea Urusi vikwazo zaidi. Mnamo mwaka 2021, hata kabla ya kuanza kwa mzozo kati ya Moscow na Kiev, alitayarisha ripoti juu ya uhusiano na Urusi ambayo ilitaka vikwazo, kupunguzwa kwa biashara na hatua zingine, ikiwa ni pamoja na kwenda hadi kutolitambua bunge la Urusi ambalo lilichaguliwa mwaka huo. Moscow ilishutumu ripoti hiyo kama jaribio la kuingilia masuala ya ndani ya Urusi na kuongeza kuwa waraka huo ulikuwa na upendeleo na ukweli ulikuwa ni wa makosa. Mnamo mwaka 2023 Kubilius aliandika waraka mwingine unaopendekeza Umoja wa Ulaya kupitisha mkakati mpya wa kufuata mabadiliko ya mamlaka nchini Urusi, akisema itafanya kazi na nguvu za kidemokrasia ndani na nje ya nchi na kuanzisha mpito wa serikali. Ripoti hiyo pia ilipendekeza kutoa pasipoti mpya ya demokrasia na mpangilio maalum wa visa kwa wanaharakati wa upinzani wa Urusi wanaoishi katika Umoja wa Ulaya. Moscow ilikashifu mpango huo maalum wa pasipoti kama hatua inayofanana na mazoezi ya Wanazi ya vita vya kidunia vya pili. Wakati huo, wale walio tayari kushirikiana na jeshi lililovamia walipewa hati maalum ambazo zilitumika kama hati za kusafiria. Kubilius hata hivyo hakuwa mwanasiasa pekee wa Umoja wa Ulaya kudai kwamba Umoja wa Ulaya unaweza kujikuta katika hali ya vita na Urusi katika miaka ijayo. Mnamo Februari, waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius alidai katika mahojiano na Bloomberg kwamba Urusi inaweza kushambulia NATO katika miaka 5 hadi 8. Mkuu wa ulinzi wa Ujerumani Jenerali Carsten Breuer pia aliangazia umuhimu mkubwa wa kufanya jeshi la nchi hiyo kuwa tayari ndani ya miaka 5 ijayo. Rais wa Urusi Vladimir Putin amerudia kusema kwamba Urusi haijawahi kuwa na mipango ya kuishambulia NATO wala Umoja wa Ulaya. Hata hivyo, hili aliwahi kulizungumza msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi Bi Maria Zakharova akisema kwamba nchi za Ulaya zipo tayari kwa ajili ya kufanya vita na Urusi. Moscow ilishutumu Umoja wa Ulaya kwa kuchukua vielelezo kutoka kwa Ujerumani ya Kinazi. Wakati huo mataifa hayo 27 yanafikiria kutoa pasi maalum za kidemokrasia kwa wanaharakati wa upinzani wa Urusi wanaofanya kazi kuelekea mabadiliko ya serikali nchini humo. Hata hivyo, aliwahi kuzungumzia juu ya rasimu ya mwaka uliopita iliyoshughulikiwa na kamati ya bunge la Umoja wa Ulaya, lakini pia mambo kuhusiana na mambo ya nje. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Maria Zakharova alisema umoja huo unatumai kuwatumia raia wa Urusi kama wasaidizi wake wadogo na kulinganisha sera ya Reich ya tatu. Inajulikana kwa wakati wa miaka ya uvamizi wa Nazi, Watu wanaotaka kushirikiana na utawala wa Ujerumani walipewa kusaini kile kinachoitwa Volkssliste, hati maalum ambayo ilicheza jukumu la pasipoti, alisema na kuongeza kuwa Umoja wa Ulaya vivyo hivyo ilikuwa imependekeza pasipoti kwa Warusi. Rasimu ya ripoti hiyo iliandikwa na bunge la Ulaya na mbunge wa Lithuania Bwana Andrius Kubilius, akitoa wito kwa kambi hiyo kupitisha mkakati mpya wa kutekeleza mabadiliko ya madaraka nchini Urusi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Ni namna ambavyo EU kwa maana ya Umoja wa Ulaya kusema kwamba inajiandaa na vita na inasema kwamba inaweza ikapigana na Urusi kwa karibu miaka 5 hadi 8, lakini pia ikiandika waraka wa kumpindua rais wa Urusi Vladimir Putin, na waraka huu uliandikwa mnamo mwaka 2023. Nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utapata taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein.